Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Carry Mastory bwana.
Dada mwenye stori zake mjini. Kwamba nimeona sehemu moja wanasema hivi wametaja watu, wamemtaja Carry Mastory, Millard Ayo, sina nani kwa wale page yani ambao wako active mtandaoni. Sasa hivi nyie mna wapenzi? Kwamba hivi nyie mna wapenzi kweli? Wametaja watu ambao kama watu wanne hivi watano ambao yani muda wote wanaposti matukio. Sasa hivi nyie mna wapenzi kweli akina Kari, mnalala saa ngapi?
Kwa sababu inavyoonekana ni kwamba wanafanya sana kazi mpaka ule muda wa kudeti na wapenzi wao haupo.
Unashangaa saa 9 wanaposti, saa 10, yani asubuhi huyu saa, yani kuanzia ile saa, kuanzia kwa sema saa 1 asubuhi ni mwendelezo mpaka saa 12 asubuhi ile ya asubuhi tena ile. Asubuhi kalala saa ngapi huyu? Kwa hiyo Carry Mastory ni mtu ambaye kiko anafuatia sana matukio, ni mtu wa stori zake kweli mjini. Kwa ndio maana kujiita Carry Mastory kweli ni mdada wa mastori.
Sasa Carry Mastory bwana, baada ya kumuona kaka wa Diamond ambaye ni Ricardo Momo kaweza kutoa kama jibu kwa HARMONIZE baada ya HARMONIZE jana kuja na ujumbe kwamba wasanii wa Tanzania bwana Nigeria hawapigwi.
Yeah.
So huyu Ricardo Momo yeye akaja na kusema kwamba wasanii wa Bongo bwana msijongopee. Wasanii wa Bongo msijongopee, bado nyie ni wadogo sana kimziki. Anasema nipo maeneo ya Magomeni hapa toka asubuhi mpaka sasa hivi. Jamaa wa kibanda cha kuuza nyimbo mpaka sasa hajapiga nyimbo yoyote ile ya msanii yeyote yule kutoka hapa nchini Tanzania, zaidi ya kusikia kaswida ya Lavalava tu.
Okay.
Unaona sasa huyu Ricardo Momo baada ya kusema vile, Carry Mastory amekuja na kusema kwamba huu ujumbe kwani utakuwa ni wa nani jamani?
Yeah. Okay.
Utakuwa unamgusa nani huyu? Anasema sio wa kwako kweli.
HARMONIZE.
HARMONIZE Konde Boy mjeshi. Sasa baada ya kusema hivyo Carry Mastory, hapa naona comment za watu hapa ni nyingi mno. Huyu hapa akaja akasema kwamba umepaniki huko upande wa pili baada ya HARMONIZE kuongea nao kwamba ngoma zao hazipigwi Nigeria. Sasa na wao wameamua kupita mule mule.
Kama alivyosema HARMONIZE.
Kweli akasema kweli Konde Boy ni kiboko, anajua kuwakera kweli kweli kuna deki.
Tayari sana. Ndio muziki ulivyo hivyo. Kwa maana yake baada ya kusikia hivyo, unajua enda waliposikia kwamba nyimbo zao hazipigwi, unajua lazima kidogo useme kwa maana yake sisi, maana yake si kitu chochote yani tunachokifanyaga hazitembei. Kwa hiyo ikabidi wamjibu, lakini wenyewe sometimes wanajua kwamba sio wakati tunapigwa, unaona, lakini tunaona moto kama vile wenyewe kumkejeli na yeye kwamba acha tumsupport, lakini sisi tunajijua kwamba tuna nyimbo zetu waga zinafanya zinapigwa, zinachezwa kwenye maredio huko nje wapi, umeona. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile ngoma kwa mfano kama ilikuwa ni Wasi si karantini ile kipindi kile hadi wakawa na post kwamba imepigwa Ufaransa, si redio gani ya Ufaransa imepiga, si ni nini, kwa maana kuna nyimbo inachezwa hadi nje, lakini HARMONIZE akwambia Nigeria kule amezunguka nyimbo ambayo inapigwa ile ya kwake tu zile.
Huyu hapa akasema kwamba anasemaje huyu? Hapo ndo napoelewa kwamba HARMONIZE ni msanii mkubwa hapa Afrika kwa sababu anawasumbua kweli na kuwapa heka heka upande wa pili. Hapa mwingine akaja akasema kwamba HARMONIZE anawatesa kweli kweli wasanii wa Wasafi, mtu mmoja tu lakini wao wapo 50.
Watu 50 lakini anawanyanyasa.
50. Anawatesa.
Kwa maana wale wote maana yake 50 hadi mameneja wote yani, si ndio hivyo? Yes, na kina Mbosso wa nani wote yani akina Zuchu wanahangaishwa na HARMONIZE.
Anasema kwamba yani huyu Ricardo Momo bwana ndo ajielewi kabisa. Sasa haoni tunaenda na mazingira. Hebu atutolee upumbavu hapa. Attitude ndo kitu cha mjini. Mwambie baada ya Ramadhani aende kama atasikia hiyo kaswida tena. Kenge huyo, maji ya chumvi.
Kwa maana yake watu wameamini kabisa kwamba ngoma zipigwe. Kama watu wameamini hicho kiandika Ricardo Momo kwamba ngoma zipigwe ni kaswida tu ya Lava Lava, yani mwanzo mwisho kuanzia asubuhi mpaka jioni alikuwa anasikia tu ngoma moja ya kaswida
Huyu hapa anasema kwamba ina maana huyo haoni kwamba tunaendana na mazingira.
na wakati.
Tunaendana na wakati. Mwingine sasa kwamba huyo kapaniki na ukweli, lakini kaleta story ya muuza CD. Ukweli kwamba ukweli ni kwamba maduka ya kuuza CD kwa mwezi huu wa Ramadhani huwa mchana wanapiga kaswida tu, hawapigi mziki wowote.
Kwa ni kaswida tu.
Kaswida tu.
Okay.
Huyu mwingine akasema kwamba anachokifanya Ricardo Momo ni kumpa kiki Makonde tu.
Angenyamaza bora.
Maisha yakaendelea mengine. Angemwacha HARMONIZE.
Mwingine anasema kwamba nimeamini kweli mti wenye matunda ndio upigwa mawe. Baada ya kwamba baada mpe cheo DIAMOND kwamba anaweza sasa hivi mnaanza kumzalilisha na kusema kwamba wasanii wa kibongo wote ni wadogo.
Okay. Kwa maana yake watu wamechukulia kwamba vile wamepiga dongo hadi wakina Mondi, kwamba hakuna ngoma ambayo inapigwa mpaka sasa hivi.
Wote. Wote.
Sio kwamba ni huu ni utani tu mdogo wake, anajua kwamba ni moto.
Mwingine anasema kwamba acha umbea wewe Chikonda, ndio maana hauna nyama. Mwingine anasema kwamba sema Ricardo Momo kanunua dawa ya panya, na sio kama panya ni mkubwa, bali ana usumbufu tu na hataki kutulia ndani, anatuharibia Bongo Flava yetu kwa bangi zake. Kwamba eti amenunua dawa
Jamani, dawa ya panya, lakini panya sio mkubwa sana, ni mdogo.
ila usumbufu.
Usumbufu mwingi sana. Anatuharibia Bongo Flava.
Kwa manake HARMONIZE.
Hapa natoka na mlenga HARMONIZE. HARMONIZE mwenyewe.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kweli Ricardo Momo hajafunga.
Kwa nini?
Sasa eti anapiga umbea.
Okay, kuja kwenye afu
Wenzake hapo msikitini wanaswali, yeye anapiga umbea Insta.
Anaandika caption ambazo kidogo zinaleta utata.
Yaleta utata. Mwingine sasa kwamba kwa sababu ya Ramadhani na hao wenye vibanda nao ni Waislamu, so wanatafuta toba bwana.
Okay, ndio maana hujasikia nyimbo yoyote ya Bongo Flava msanii. Kwa maana yake inabidi uende kwanza baada ya mwezi Ramadhani ukishaisha kasikize, je, hawapigi tena nyimbo za Bongo Flava?
Huyu anasema kwamba familia nzima huko inamchangia mtu mmoja jeshi. Kwa sababu kwamba najua unapenda kusoma hadithi, njoo kwenye akaunti yangu. Okay. Kwa sababu kwamba hawatamuweza Konde Boy.
Makonde ni jeshi.
Konde ni jeshi.
Na afu namuona kama vile HARMONIZE karudi sijui, ya karudi leo muda sio mrefu, naona nimeona mapicha picha nini, amesha yuko airport.
Gasa kwamba mimi nipo Magomeni na Magomeni Mapipa karibu na muuza nyimbo, ila anapiga nyimbo za Baba Levo.
Kwa wasanii wengine hazipigwi, ila za Baba Levo zipo nia.
Yaani huyu hapa amemjibu yani kwamba mbona mimi niko hapa nasikia nyimbo za Baba Levo, mnavyosema zinapigwa tu kaswida, mbona mimi nimesikia nyimbo ya Baba Levo?
Okay, za Baba Levo. Okay, sawa sawa.
Sio kwamba Baba Levo ndo anapigwa, mbona nimesikia nyimbo za manake michanganyiko.
Nyimbo za Baba Levo zinapigwa. Kwa ni nyimbo za Bongo Flava zinapigwa.
Nyimbo mbona zinapigwa jamani, na hapa nilipo nasikia wimbo wa Baba Levo.
Okay, ya Baba Levo. Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba kwani ujumbe wenyewe unasemaje? Kwa sababu kwamba Makonde amewachemsha sana. Yaani jamaa hawezi kuficha roho mbaya yake. Ana roho mbaya sana yule jamaa. Sijui vyawa wake wanaishi vipi.
Nani sio hiyo?
HARMONIZE.
Hey, mtu unaamua kumsingizia kama ana roho mbaya hata ujue kuishi naye jamani. Sio vizuri lakini.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.